Bana, jiji limepoa. Simba Sport Club ameweza kulazimishwa, sio kulazimishwa, ameweza kufungwa bao 3-1 kutoka kwenye uwanja wa William Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Dakika 90 zimeweza kutamatika. Lali Bwali alikuwa wa kwanza kuisaidia Simba kupata bao mnamo dakika za mwanzo kabisa, lakini pia kipindi kiweza kugeuka kipindi cha pili, Simba kapoteza kwa bao 3-1. Nipo na mashabiki na wadau wa mpira kutoka hapa kona ya Butimba ambapo tumeweza kuangalizia mechi hii. Tunataka tusikie maoni yao kutokana na mechi hiyo. Hii ni Fad Media. E bana, anko, mambo vipi?
Safi tu.
Wanakuita nani?
Naitwa Saidi.
Wanakuita Saidi. E bana, wanakuita nani?
Mimi naitwa Nyeusi.
Nyeusi. Wanakuita nani baba?
Naitwa Magambo Masinde.
E bana, shabiki wa timu gani?
Mimi Yanga.
Mi Simba.
Mwananchi damdamu.
Leo wananchi wamejitokeza wawili hapa nipo nao. Mechi imeweza kumalizika, Simba ameweza kupoteza kwa bao 1-3, kipigo kizito kabisa kwa kukipata nafikiria kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa kwa miaka ya hivi karibuni. Nini maoni yako ama tatizo unaona lilikuwa wapi?
Tatizo alipo ndo uwezo wao ulipoishia hapo leo. Ubovu wa timu tumeuona leo, usajili wao umethibitisha kwamba hakuna timu pale, ni mkusanyiko wa wachezaji, hamna timu.
Kwa nini mkusanyiko wa wachezaji hamna timu na huku Yanga pia na yeye aliweza kutoka?
Ayaka alitoka kwa sababu wachezaji wetu muhimu hawakuwepo. Wachezaji wetu muhimu hawakuwepo. Sasa leo walikuwemo wote, Lalibwali wote walikuwemo, Kanuti sijui nani wote walikuwemo, lakini wameonyesha ubovu na tunawasubiri huku kwenye ligi, tunakandamiza kama kawaida. Sasa hivi nafasi ya 4.
E bana, mwana Simba mmeweza kupoteza, mnakwenda kwenye shirikisho. Shida ni nini kwanza?
Naona tu ni mchezo. Tumezidiwa leo, lakini na imani kwenye shirikisho tutajipanga vizuri, tutashinda tena vizuri.
E bana, tatizo kubwa lilikuwa ni lipi? Kwa sababu mechi ya kwanza mmeweza kupata bao 2 ugenini, lakini huku mmeshindwa kupata hata bao 2.
Naona ni upande wa maforward. Forward wetu hawajakaa vizuri. Tumepata nafasi nyingi lakini zote tumezichezea. Wenzetu wamepata nafasi wamezifanyia kazi. Kwa hiyo ndio uzembe tuliokuwa nao sisi.
E bana, mnakwenda shirikisho, una imani na kikosi chako?
Tuna imani na kikosi chetu kiko vizuri. Na imani mwalimu atafanyia kazi upande wa maforward, tutaenda vizuri upande wa shirikisho sisi.
E bana, mwananchi mmoja wa wahamasishaji wa Simba Sport Club, namzungumzia Mwijaku DC wa Instagram, alisema kwamba endapo Simba asipomtoa Jwaneng Galaxy apigwe mawe mpaka auawe. Uko tayari kumpiga mawe mpaka auawe?
Mapema sana, mapema sana.
Kwa hiyo tunamtafuta.
Lazima atafutwe.
Hebu mfikishie ujumbe Mwijaku kokote aliko.
Mwambie amwezi Manara asimtafute. Asimtafute, sio level yake kabisa. Asitafute kiki kwa Manara, yule bado mtoto mdogo sana.
E bana Saidi, wanasema kwamba Simba kwa hivi sasa imekuwa ni kama timu ya umbea, inaweza kuchukua sana umbea wakimtumia Mwijaku. Shida ni umbea, umeshindwa kujenga kikosi chao ama tatizo lingine ni lipi ambalo unaliona?
Mimi naona shida ni umbea. Ni umbea. Alafu nataka nimfikishie Mwijaku. Mwijaku alitamka kwamba ataweza, kwamba Simba ikifungwa ataweza kutembea uchi. Tunaomba yani ahakikishie umma dunia, yani Tanzania nzima imuone atembee uchi kama jinsi alivyosema. Tunamhitaji hivyo. Mwijaku atembee uchi kama jinsi alivyosema. Asitembea uchi asionekane yani sehemu yoyote.
Au muonee huruma, labda alikuwa ni maneno tu alikulopoka.
Hatuhitaji maneno kwa sababu yeye ana maneno, huo ni yani atimize ahadi yake.
Hizi ahadi yake. Ahadi.
Ahadi ni muhimu, atembee uchi tumuone.
E bana, huyu hapa ni mmoja wa wamiliki wa banda la mpira ambapo tulikuwa tunatazama hiyo mechi kutokea hapa kona ya Butimba ambapo screen zilikuwa zimefungwa ni nyingi kabisa na tunaweza kushuhudia mechi vizuri. Nataka nifahamu, na leo amini msimu huu tumeweza kuchezesha timu 4 kwenye klabu bingwa pamoja na shirikisho ambapo ni timu mbili mbili. Katika mechi zote ambazo zimechezwa ni timu zipi ambazo zilikuwa zinajaza watu kwenye banda lako wewe?
Nisifichi. Yaani Simba ndio alikuwa mpaka dakika hii mimi ni mwananchi, lakini Simba alikuwa anajaza watu kuzidi timu zingine zote.
Hali baada ya mpira kuisha ilikuwaje kwenye banda lako?
Kuna wengine wamezimia humu ndani, kuna wengine wamemwagiliwa maji. Naonea sana huruma Simba. Simba kikosi kimeisha, kimeisha. Kimeisha kabisa yani. Hata kocha hana formula yoyote ile.
E bana, wanasema kama kocha hana vyeti. Ni kweli vyeti ndio vimeifanya ashindwe kuperform vizuri?
Ndio, uwezo wake ni mdogo, bado hajafikia hicho kiwango cha kucheza kufika kule. Bado sana, na ndio maana walimwekea mkubwa wake pale kutoka nani.
Ukiambiwa utaje mchezaji mmoja wa Simba ambaye kwa hivi sasa anafanya vizuri kwako, wewe utamtaja nani?
Sasa hivi Lalibwali anafanya vizuri.
Anafanya vizuri.
Hata golikipa Manula pia yuko vizuri, sema anakosa ukuta ulio imara tu.
Na kwa waliosajiliwa mpaka hivi sasa kichana na Lalibwali?
Waliosajiliwa, mimi mchezaji ambaye naona ni mchezaji kwa mpaka sasa hivi mimi mchezaji ninayemuona pale ni nani, Papa Sako, naona ni mchezaji.
E bana, huu hapo umekuwa ni msimu mgumu zaidi Kwa vigogo wa soka barani Afrika. AS Vita aliweza kutolewa kwenye kombe la shirikisho msimu huu. TP Mazembe naye pia ameondoshwa kwenye klabu bingwa na kwa hivi sasa yupo kwenye mechi ya shirikisho. Simba Sports Club kwa misimu miwili amecheza kwa mafanikio makubwa na hivi sasa ameweza kutoka. Kumbuka tu mara ya kwanza Simba kutoka kwenye mashindano haya alitolewa na UD Songo, ambapo pia Tanzania tulikuwa tukiwakilishwa na timu nne hivyo hivyo, na mwaka huu tumewakilishwa na timu nne, hakuna timu yoyote ambayo imeweza kuingia klabu bingwa. Hayo ni matatizo makubwa kabisa. Kama shida ni nini? Je, tunapeleka timu mbili mbili ama ziendelee nne? Hii ni Fad Media na Iswa King Geta.